Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kibali cha kuajiri watumishi 21,200 wa kada za ualimu na afya. Idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za ualimu ni 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari. Aidha, kwa idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za afya ni 8,070 ambao watafanya kazi katika hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Aidha, mchakato wa kuajiri watumishi hawa unaanza leo hii tarehe 12 Juni 2023. Kwa upande wa sifa za waombaji, ndugu zangu wanahabari, waombaji wa nafasi za ajira katika kada za ualimu na afya wanatakiwa kuwa ni wahitimu kutoka katika vyuo vya elimu ya juu na kati kwenye fani za ualimu na afya vinavyotambuliwa na serikali. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada au certificate au cheti, stashahada au diploma pamoja na shahada au degree. Sifa za waombaji za kitaaluma zimeainishwa kwa waombaji wa kada za ualimu wa shule za msingi na sekondari pamoja na fani mbalimbali za kada za afya kama ambavyo zimeainishwa katika tangazo la ajira la Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mtapatiwa pia leo hii. Kwa upande wa utaratibu wa kuweza kuomba maombi ya kazi za kada za ualimu na afya, waombaji wote wenye sifa zilizobainishwa wanatakiwa kutuma maombi kwa njia ya mtandao kupitia katika kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Aidha, waombaji wa kada za ualimu wanapaswa kuwa ni wale waliohitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022, na wale wa kada za afya wawe ni wahitimu wasiozidi pia miaka 45. Kwa waombaji wanapaswa kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi kufikia saa 5 na dakika 59 usiku, mwisho wa tarehe hiyo 25 mwezi Aprili mwaka 2023. Aidha, waombaji ambao washawahi kutuma maombi yao kwa awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira watapaswa kuhuisha taarifa zao katika mfumo wetu wa ajira kwa kiunganishi nilichokitaja awali cha ajira.tamisemi.go.tz.